Wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara, dakika 30 za kukujuza yale yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Theofrida John, karibu tuwe sote. Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amewataka Watanzania kuacha kujichukulia sheria mkononi pindi watakapowakamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Tuungane naye Akley Mkumbata kwa taarifa zaidi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema kuwa kwa mwezi Aprili na Mei yameripotiwa matukio mbalimbali ya mauaji yanayotokana na kujichukulia sheria mkononi yanayosababishwa na wivu wa mapenzi pamoja na ukatili dhidi ya watoto.
Yafuatayo ni matukio ambayo yamejitokeza mwaka huu mwezi Aprili na Mei ambayo tumeona tuyatolee ufafanuzi, tuyatolee taarifa, lakini pia tutoe wito kwa umma. La kwanza ni mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ndugu wanahabari, hivi karibuni katika taifa letu la Tanzania kumeibuka wimbi la mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi pindi wanapomkamata mhalifu kwa makosa mbalimbali, licha ya nchi yetu kuwa na mifumo na vyombo vya kushughulikia uhalifu. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021, matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi yalisababisha vifo 473. Hiyo ni kwa mwaka 2021 pekee, na imetokea katika mikoa ya Mwanza, Pwani, Rukwa, Lindi, Songwe na Katavi, huku matukio ya kingono yakishamiri zaidi, ambapo asilimia 89 ya matukio hayo yalikuwa ya kingono. Mikoa ya Dar es Salaam ikiongoza, Arusha, Tanga, Shinyanga na Mwanza ikiibuka vinara vya matukio hayo.
Kwa upande mwingine, Anna Henga amewataka wananchi kutoa taarifa ya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na vyombo vya dola virudishe imani kwa wananchi.
Watoe taarifa ya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kuchukua sheria na si kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya ukatili, peleka kwenye vyombo vya dola. Kwa mfano kuna tukio lilitokea pia hata Arusha juzi. Ni tukio baya sana la yule mtu alikuwa anaitwa Teleza. Tunalikemea sana swala la Teleza. Lakini pia wananchi pia walichukua sheria mkononi wakamuua. Kwa hiyo hiyo sio sahihi pia. Kwa hiyo hata kama tukio ni baya, basi peleka kwenye vyombo vya dola, peleka polisi, peleka mahakamani, peleka serikali za mitaa ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini amewashauri Watanzania kuzingatia, kulinda, kudumisha pamoja na kuenzi mila na desturi za Kitanzania. Tupate taarifa zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumeibuka baadhi ya Watanzania wenzetu wanaofanya matendo yanayokiuka kabisa sheria, kanuni, mila, desturi na maadili mema ya Watanzania. Watu hao bila hata chembe ya woga wala aibu wamekuwa wakitangaza matendo hayo kwa kuyaweka katika mitandao ya kijamii, huku wakihamasisha wengine waige na kufanya kama wao wanavyofanya. Jambo la kusikitisha ni kwamba idadi kubwa ya wanaojihusisha na matendo hayo ambayo ni kinyume kabisa cha maadili ya Mtanzania na taifa letu kwa ujumla ni wanawake na mabinti wadogo wenye umri chini ya miaka 18. Kundi la watu hawa kwa muda sasa wamekuwa wakionekana hadharani wakicheza ngoma zijulikanazo kama kibao kata na vigoma, hasa nyakati za usiku bila staha.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kupiga marufuku uingizaji wa hadi theluthi mbili ya mafuta kutoka Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Justin Kosan na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa siku ya kwanza ya mkutano wa kilele mjini Brussels uliotawaliwa na suala la mzozo wa Ukraine. Taarifa ya makubaliano hayo imetolewa na viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya muda mfupi baada ya kumalizika kwa mashauriano marefu juu ya awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi katika mkutano wa siku mbili ulioanza jana mjini Brussels. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel amearifu kupitia ukurasa wa Twitter kuwa wakuu wa nchi 27 wanachama wa umoja huo wamefikia uamuzi wa kuzuia kununua sehemu kubwa ya mafuta kutoka Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Uamuzi huo ni sehemu ya mkururo wa vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi tangu nchi hiyo ilipoivamia Ukraine mnamo mwezi Februari. Katika awamu ya sasa, marufuku hiyo itahusisha mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa meli kuingia barani Ulaya upya. Michael amesema uamuzi huo ambao ulikuwa mgumu kufikiwa utaiadhibu Urusi kwa kuikatia chanzo kikuu cha mapato kinachofadhili vita vyake. Na rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amesifu kurejea kwa wanajeshi wa Marekani kusaidia kupambana dhidi ya waasi na anasema kurejesha usalama kunategemea maridhiano na viongozi wengine wa Somalia. Rais wa Marekani Joe Biden mwezi huu aliidhinisha kutumwa tena kwa mamia ya wanajeshi wa Marekani ambao watasaidia kutoa mafunzo, kuandaa na kuunga mkono kikosi maalum cha kijeshi kinachopambana na wanamgambo wa Al-Shabaab wenye mafungamano na Al-Qaeda. Rais Donald Trump aliwaondoa wanajeshi hao mnamo Desemba 2020 na kuacha wakiingia na kutoka kwa kazi maalum kutokea nchi jirani ya Kenya, hatua ambayo wataalamu walieleza kuwa ya gharama kubwa na hatari. Justin Kosan, Mlimani TV.
Na habari hizo za kimataifa zinatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Nikusihi tuendelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, ulikuwa nami Teofrida John.